Today's teaching.
Weka hofu mbali. Weka hofu mbali.
Put fear aside.
Somo la leo linasemaje?
Weka hofu mbali.
Rudia tena.
Weka hofu mbali.
Weka hofu
Mbali.
Weka hofu mbali.
Put fear far from you.
Mambo mengi yanayowatokea watu
Many things that happen to people
au yanayowatokea wanadamu
or that happen to human beings,
yanasababishwa na hofu.
they are caused with fear.
Okay. Kichwa cha somo kinasemaje?
Weka hofu mbali.
Weka hofu mbali.
Weka hofu
Mbali.
Usiwe na mashaka. Chini weka mabano, usiwe na mashaka.
Do not doubt. Put it in brackets.
Usiwe na mashaka.
Do not doubt.
Weka hofu mbali. Usiwe na mashaka.
Keep fear far from you. Do not doubt.
Hofu yoyote ile ambayo anakuwa nayo mwanadamu au anakuwa nayo mtu
Any fear that a person or a human being has,
inaanza na shaka.
it starts with doubt.
Inaanza na mashaka.
It starts with doubt.
Hofu yoyote ile,
Any kind of fear.
ili ibilisi ampe mtu hofu,
For the devil to give someone fear,
ataanza kumletea shaka,
the devil will start by first bringing doubt.
mashaka
Doubts
juu ya jambo fulani
upon a certain matter.
ambalo amelisikia
Maybe he has heard of it
au ambalo ameliona.
or that he has seen it.
Hofu yoyote ile kwa mtu, shaka yoyote kwa mtu inakuja kupitia milango ya fahamu ambayo mtu anayo kwenye mwili wake.
Any kind of fear or doubt comes through the knowledge that a person has.
Mwili ndio kiunganishi cha kwanza chenye kuleta information ndani ya mtu.
The body is the first mediator to bring information inside the person.
Akili haiwezi kutambua jambo fulani au kujua jambo fulani isipokuwa imepata information kutoka kwenye mwili.
The brain cannot know of a certain matter unless it has got information from the body.
Unapomzungumzia mtu unazungumzia roho,
When you speak of a person, you speak of the spirit, soul, and the flesh.
nafsi na mwili. Huyo ndio mtu.
That's a person.
Mtu ni roho,
A person is spirit.
ana nafsi na anaishi kwenye jumba linaloitwa mwili.
He carries a soul. He lives in a house called body.
Information ambayo mtu anaipata ambaye ni roho
Ujumbe that a person gets, which is a spirit,
katika dunia hii
in this world,
unaanza kutoka kwenye mwili
it starts from the body,
kupitia milango ya fahamu iliyo kwenye mwili
from the connections of knowledge which are in the body, which are the eyes, ears, nose, mouth, skin.
ambayo ni macho, ni masikio, ni pua, ni mdomo, ngozi. Hii ni milango ya fahamu ambayo inaleta habari,
These are sensory organs
inakusanya habari,
which collect information and bring it direct into the spirit.
inaleta ndani kwenye nafsi. Halo, wangapi wananielewa?
Macho yako yanapoona jambo fulani,
When your eyes see a certain matter,
inapeleka taarifa ndani kwenye akili.
they take information inside to the brain.
Akili inahamisha kwenye hisia.
The brain moves it to feelings.
Unaanza kuifanyia kazi.
You start working on it.
Lakini ni kwa sababu macho yako yameona jambo fulani.
Because your eyes have seen something.
Unapoona nyoka kakatisha mbele yako kwenye njia ambayo ulikuwa unapita,
When you see a snake just bypassing you on a road which you are crossing,
macho yakiona atapeleka taarifa kwenye akili
when your eyes see, they'll take information straight to the brain.
kwamba nyoka huyu.
That's a snake.
Akili itaanza kuchanganua kwamba nyoka ni mdudu wa aina gani.
Then the brain will start to think, oh, what kind of snake is this?
Hello? Na kuanza kutengeneza mbinu au namna gani ya kuweza kukwepa asiweze kuumwa na yule nyoka.
Starting to formulate what kind of ways to be away from that snake.
Na kuanza kutengeneza mawazo mbalimbali ndani ya kichwa chake
Starting to create different thoughts within your mind
na kuyaleta ndani ya moyo wake.
and to bring them to your heart.
Lakini chanzo ni nini? Ni macho.
But the source is the eyes.
The same kwenye masikio.
Vivyo hivyo with the ears.
Habari ambazo nyingi tunazifanyia kazi ndani ya mioyo yetu na akili zetu na mawazo yetu ni kutokana na kuzisikia.
Many different news that we work on is from hearing them.
Nimesikia jambo fulani, jambo hili linanitesa kweli.
I've heard a certain matter. This matter is really causing pain in me.
Nimeambiwa jambo fulani,
I'm told of something.
bado nalifikiria.
I'm still thinking about it.
Kwa nini liwe hivi?
Why should it be like this?
Kwa nini amefanya hivi?
Why did he do that?
Au nimeona jambo fulani, kwa nini kafanya vile?
I've seen something. Why has that person done that?
Macho, masikio na viungo vingine, milango mingine iliyo katika mwili inaleta taarifa ndani yako.
Eyes, the ears, and other sensory organs that are on your body bring information to your body.
Sasa hizi taarifa ndizo ambazo nyingi shetani anazitumia kwa ajili ya kuleta doubt.
This information are the many ways that the devil uses to cause doubt, mashaka.
Mashaka yanapochukua nafasi yanakuwa yanaleta hofu.
When doubts grow, when they take place, they grow, they bring forth fear.
Hofu inapokuwa inaleta kushindwa.
When fear grows too much, it brings forth failure.
Doubt brings fear
Mashaka huleta hofu
and fear brings failure.
na hofu huleta kushindwa.
Doubt brings fear
Mashaka huleta hofu
and fear brings failure.
na hofu huleta kushindwa.
Fungua Mathayo sura ya 17.
Matthew chapter 17.
Tumefika?
Are we there?
Yes, prophet.
Tumefika?
Are we there?
Yes, prophet of God.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 14.
Matthew 17 verse 14.
Nao walipoufikia mkutano,
When they came to the crowd,
mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema,
a man approached Jesus and knelt before him, saying, Lord, have mercy on my son.
Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
He has seizures and is suffering greatly. He often falls into the fire, also into the water.
Mstari wa 16, nikamleta kwa wanako wasiweze kumponya.
Verse 16. I brought him to your disciples, but they could not heal him.
Baba mmoja
There was a certain father.
akiwa na mwanaye ambaye amekuwa akisumbuka na pepo wachafu
He had a son who was greatly troubled with demons since he was a child.
tangu akiwa mdogo, maanake tangu amezaliwa.
Meaning since he was born.
Yule pepo amekuwa mara nyingi akimwangusha kwenye moto, akimwangusha kwenye maji, akimtia kifafa na wakati mwingine akimtia ufu na kuonekana kama amekufa.
That demon used to cause the son to have seizures, falling into fire, into water. At times, he seemed dead.
Akasema, ngoja niende kwa Yesu Kristo kwa sababu nimemuona akitoa pepo wachafu kwa watu,
Then he said to himself, let me go to Jesus Christ because I've seen him delivering demons from people.
atamsaidia mwanangu.
He will help my son.
Lakini alipomleta akakuta master hayupo.
When he brought the son, he did not find the master there.
Yesu Kristo alikuwa ameenda faragha mlimani na wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo.
Jesus Christ had gone to the hill with Peter, John, and James.
Alienda nao mlimani kuomba nao, lengo kuna jambo alitaka alidhihirishe kwao.
He went with them to the prayer mountain to pray because he had something to reveal to them.
Ndipo kule wakatokewa na Eliya na Musa.
That's where they saw Elijah and Moses.
Halo, wakatokewa na Eliya na nani? Na Musa.
That's where they saw Elijah and Moses.
Sasa walipokuwa wanarudi, yule mtu ambaye alimleta yule mtoto kwa Yesu Kristo asimkute, ilibidi ampeleke kwa wanafunzi wa Yesu Kristo
When they were coming back, when that man did not find Jesus Christ, he had to take the son to the disciples of Jesus Christ that were there, the left ones.
ambao walikuwa wamebaki. Ukimwondoa Yakobo, ukimwondoa Petro, ukimwondoa Yohana.
Apart from James, Peter, and John.
Lakini alipompeleka yule mtoto kwa wanafunzi wa Yesu, walishindwa kumtoa yule pepo.
As he took his son to the disciples of Jesus, they failed to remove the demon.
Sasa alipomuona Master Jesus anakuja,
When he saw Master Jesus coming,
akamfuata na kumwelezea kesi yake
he approached him and started telling him his problem.
na kumwambia, nimemleta kwa wanafunzi wako wakashindwa kumtoa.
And he told him, I've brought my son to your disciples and they failed to deliver my son.
Nini ambacho kilifanya wanafunzi wa Yesu washindwe kumtoa yule pepo?
What do you think made the disciples of Jesus to fail to deliver that demon from the son?
Na kikafanya master wao Yesu Kristo aje akasirike na kuchukia kwa kile ambacho wameshindwa kukifanya.
And made their master Jesus Christ to feel bad and to feel hurt and angry on what they failed to do?
Sema ehe. Sema ehe.
Ehe.
Mstari wa 16 kwa pamoja. Mathayo sura 17 mstari wa 16 kwa pamoja. Tusome, soma, soma.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Ehe. Ehe.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Eh. Ehe. Nitakaa pamoja nanyi hata lini, enyi kizazi kisichoamini?
You unbelieving generation.
Anaanza na jambo la imani.
He starts with a matter of faith.
Enyi kizazi kisichoamini,
You unbelieving generation.
nitakaa nanyi hadi lini?
How long shall I stay with you?
Maanake kuna wakati, siku zinakuja sintakuwa pamoja na nyinyi.
Days are coming and I will not be with you.
Ikiwa mnashindwa hili, hayo mengine itakuweje?
If you fail to do this, what about the others?
Yesu Kristo lengo la kukaa na wanafunzi wake na kuwafundisha na kuwafunulia mambo ambayo alikuwa hayafunui kwa wengine, lengo ni kwamba ni kuwaandaa anapoondoka wao wazifanye zile kazi ambazo yeye alizifanya alipokuwa duniani.
The purpose that Jesus Christ had to teach his disciples and reveal to them godly secrets which he did not reveal to others was to prepare them for wonders which he did not do in this world.
Akakasirika.
He was angered.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, mstari wa 18.
Verse 18.
Naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Muda ule ule Yesu Kristo alipomkemea
The same moment Jesus Christ rebuked the demon,
yule pepo akamtoka yule kijana.
that demon came out of the boy.
Jambo hili likawashtua wanafunzi wake.
This matter shocked the disciples.
Wakaanza kutafakari na kuulizana wenyewe kwa wenyewe kwamba inakuweje, mbona sisi tumeshindwa?
They started questioning themselves and asking themselves, how come we failed?
Mstari wa 19 kwa pamoja.
Verse 19 together.
Mathayo 17:19, 1 2 3, soma, soma.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Ehe. Wakamfuata, wakamwambia, Master, inakuweje, mbona sisi tulishindwa?
They went to him. Master, why couldn't we drive it out?
Nini umefanya hapa?
What did you do here?
Umetumia mechanism gani?
What kind of mechanism have you used?
Wakataka kujua.
They wanted to know.
Mstari wa 20, 1 2 3, soma, soma.
Verse 20.
Yesu akawaambia, Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa sababu
Ya upungufu wa imani yenu. Ya upungufu wa imani yenu.
hey, hapa patamu, sema patamu.
This is nice.
Patamu.
Sema patamu.
This is nice.
Patamu.
Hapa patamu.
This is nice.
Kwa sababu ya upungufu wa imani.
Yeah.
Kumbe jambo ambalo lilisababisha wanafunzi wake aliowaacha huku nyuma washindwe kutoa yule pepo ni kwa sababu ya upungufu wa imani.
Yao.
The matter that made the disciples fail to drive the demon out is because of the little faith they had.
Hey. Woo. Ukisoma Marko sura 16 mstari wa 17 inasema kwa jina langu, kwa jina langu mtatoa nini?
If you read Mark 16:17, by my name, in my name, you will drive out demons.
Pepo.
Muulize jirani yako, ushawahi kutoa pepo?
Ask your neighbor, have you ever driven out a demon?
Maandiko yanasema waaminio na kubatizwa wataokoka. Jambo la kwanza,
Those who believe and be baptized will be saved.
a believer, waaminio na kuokoka, waaminio na kubatizwa wataokoka.
Wanaoamini.
Jambo la kwanza, they will be saved, they will be delivered from dangerous place.
Those wataokoka. Watakombolewa kutoka kwenye mahali hatari.
Alafu watawekwa sehemu ya nini? Salama.
They will be kept to a safe place.
Jambo la pili, kwa jina langu watafanya nini?
Second thing,
Tatoa pepo.
Watatoa kwa jina langu.
Pepo.
Sio prophet, sio pastor, sio mwinjilisti, waaminio na kubatizwa kwa jina langu watatoa pepo. Muulize jina lako, ushawahi kutoa pepo?
have you ever driven out a demon?
What's wrong with this one?
Nini tatizo hapa?
Sema upungufu wa imani.
Little faith.
Hauwezi kutoa pepo ikiwa una upungufu wa imani.
You cannot drive out a demon unless if you have little faith.
Hello? Hello? Labda uvitoe vile yes, vile ambavyo ni vya usigeli. Hello?
Hello.
Yes, vile ambavyo, yeah, I'm telling you, I'm sorry, I'm not criticizing. Sawa, si zungumzi vibaya. Wale ambao hata kule iko hivi, shetani kila ambacho unakiona kwenye ulimwengu huu wa macho damu na nyama,
Whatever you see in the world of the flesh,
mamlaka, levels, maisha ambayo watu wanaishi, kuna wadada wa kazi, si ndio?
authority, the life you live,
Hata kule ndiko mfumo uko hivyo hivyo.
even there,
Kuna demons ambao nao wana house girl wao, wana wadada wa kazi.
the same formality.
Alo, wangapi wananielewa?
How many understand me?
Sasa wale nao wakati mwingine huwa wanatumwa.
Those are also sent.
Sasa wale huwa anaweza akaja, hata unaweza ukawa na kiofu chako kwa jina la Yesu, akasikia jina la Yesu akaondoka kwa sababu ya jina la nani? La Yesu. Lakini kuna wale ambao wana mamlaka nao kwao kule,
There are others who also have authority in their demonic world.
wako kwenye level nyingine za juu.
They're on a different higher level.
Oh, Waefeso sura 6 kuanzia mstari wa 10 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake.
Ephesians chapter 6 from verse 10.
Halo. Kwa maana nini? Kupigana kwetu si damu na nyama, bali kwa nini? Falme, mamlaka juu ya pepo nini? Wabaya. Falme na mamlaka. Manake hata kwa wapepo wabaya kuna falme na nini? Na mamlaka. Kama ilivyo katika dunia hii, mfumo ulivyo ndivyo na huku ulivyo. Kwa hiyo atakuja mwingine ambaye ana mamlaka ya juu kule kwenye giza.
Another one will come who has got high authority in the darkness world.
My dear brother, my dear sister,
Kaka yangu, dada yangu.
kama imani yako ikiwa imepungua, you can never cast that demon.
If you have little faith, hautokuja kumtoa huyo pepo.
Kwa sababu alitajaye jina la Yesu amepasa kulitaja katika namna ya nguvu na ujasiri.
Whoever mentions the name of Jesus should mention it in courage and strength.
Wewe utalitaja katika namna ya hofu na mashaka.
You say the name of Jesus in fear and doubts.
Imani yako ina mashaka, imepungua, haiwezi kufanya kazi.
Your faith is doubted, it's little, it cannot work.
Halo, wangapi wananielewa?
How many understand me?
Halo, wangapi wananielewa?
Hello? How many understand me?
Vigelegele. Akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Angalia. Kwa maana amin nawaambia,
I tell you.
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Oh. Lakini anasema kama mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali.
But it says, if you have faith as small as a mustard seed,
Sasa imani hiyo ni ndogo kiasi gani?
how small can that faith be?
Pamoja na udogo huo wa hiyo imani waweza kuambia mlima ng'oka.
As long with that small faith, you can say to the mountain, move from here to there.
Imani ndogo.
That small faith.
Nakumbuka, okay, Warumi sura ya 12.
Romans chapter 12.
Hapo weka kamba, tutarudi hapo. Warumi sura ya 12 mstari wa 3.
Romans chapter 12 from verse 3.
Chap chap. Tumefika?
Yes, prophet of.
Tumefika Warumi 12 mstari wa 3.
Yes, prophet.
Kama umefika 1 2 3, soma, soma.
Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Rudia hapo, kama Mungu
Kama mgawia kila mtu kiasi cha imani.
alivyomgawia kila mtu kiasi cha Rudi kule.
Imani.
Go back there.
Manake kila believer,
Every mwamini,
kila aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amepokea kiasi cha imani.
whoever has received Jesus Christ to be their personal Lord and Savior has got a piece of faith.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna wokovu isipokuwa kuna kuamini.
There is no salvation unless there is faith.
Kwa sababu hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
By that reason, if you confess Jesus with your mouth and believe in your heart
na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, si ndio?
that Jesus Christ was erected from the dead,
Unafanya nini? Hakuna wokovu isipokuwa kuna kuamini.
there is no salvation unless you believe.
Maana yake, so long as you are called a child of God, you are born again,
Meaning, unapoitwa wewe ni mwana wa Mungu, umezaliwa kwa mara ya pili,
you have faith.
unakuwa na imani.
Imani unayo ndani yako.
You have faith in you.
Iwe ni ndogo kuliko punje ya haradali, iwe ni kubwa, una kiasi, una cha kuanzia.
As small as a mustard seed, even if it's big, you have somewhere to start.
Maana yangu ni nini?
What does it mean?
Maana yangu ni kwamba kumbe hata hawa wanafunzi wa Yesu
Even the disciples of Jesus,
walikuwa na imani kwa sababu walimfuata Yesu. Kweli si kweli?
they had faith because they followed Jesus.
Kweli si kweli?
True or not true?
Kweli.
Ndio maana walimfuata kwa sababu waliamini neno lake.
Because they believed in his word.
Wakaamua kumfuata kama ambavyo sisi tumemwamini na tumeamua kumfuata.
They decided to follow him just the same way as we believed in him and decided to follow Jesus as well.
Halafu anawaambia mkiwa na imani kama chembe ya haradali,
If you have faith as little as a mustard seed, it's enough to say to the mountain, move.
yatosha kuambia mlima ng'oka. Imani yao ilipungua wapi?
Where did their faith go so little?
Mjiulize, mgeukie jirani yako. Ombe, sasa kama imani ndogo tu kama chembe ya haradali yatosha,
Turn to your neighbor. Now, if faith as little as a mustard seed is enough,
hawa watu imani yao ilipungua wapi?
where did these people lose their faith?
Wapi?
Where?
Mstari wa 20 kwa pamoja, Mathayo 17:20, 1 2 3, soma, soma. Ehe. Kwa sababu ya upungufu, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Wa imani
Endelea.
mbili.
Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilo halitakuwako neno lisilo
Wala halitakuwapo neno lisilowezekana wapi?
kwenu.
Halitokuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Nothing will be impossible for you.
Sasa nini ambacho kiliwafanya hawa watu washindwe
What made these people fail?
kama walikuwa na kiasi cha imani?
If they had a measure of faith.
Hello?
Hello?
Hello? Okay, chini nasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Hello?
Nitakueleza ni kwa nini.
I'll tell you why.
Nitakueleza ni kwa nini.
I'll tell you why.
Marko.
The book of Mark.
Marko. Marko sura ya 11.
Mark chapter 11.
Marko sura ya 11 mstari wa 12. Tufike hapo. Tumefika?
Yes, prophet of God.
Tumefika?
Yes, prophet.
Tumefika?
Yes, prophet of
1 2 3, soma, soma.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Wanafunzi wakasikia
The disciples heard it.
kwamba Yesu Kristo ameulaani mtini kwa sababu haukutoa tini wakati yeye ana njaa,
Jesus Christ had cursed the fig tree because it not produced fruits when he was hungry.
na haukuwa majira yake.
It wasn't the season.
Ulikuwa sio wakati wa tini,
It wasn't the season of the figs.
lakini kwa sababu tini zilikosekana akaulaani.
Because there were no figs in the tree, then he cursed it.
Alipotamka laana ile, wanafunzi wakasikia.
When he spoke that curse, the disciples heard it.
Nini kilifuata?
What happened?
Mstari wa 15, 1 2 3, tusome, soma.
Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vya wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote?
Ehe. Endelea.
Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Endelea.
Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake.
Yes. Endelea.
Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini.
Mstari wa 20, ehe.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Na asubuhi hiyo, jana yake Yesu Kristo aliulaani.
In the morning.
Asubuhi wanapita, wanauona umefanya nini? Umenyauka. Mstari wa 21, endelea.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini uliolaani umenyauka.
Endelea. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Ehe. Mwamini,
Mungu.
Believe God.
mwamini, mwamini.
Mungu. Mungu.
Unaikumbuka habari ya Lazaro?
Do you remember the message on Lazarus?
Yes.
Unakumbuka habari ya Lazaro?
Yes.
Do you remember the message on Lazarus?
Bwana, kama ungelikuwepo pamoja hapa, kaka yetu asingelala, asingekufa.
He would not have died, our brother.
Akamwambia, si mimi niliyekuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Was I not I who told you if you believe you'll see the glory of God?
Mwamini nani?
Mungu.
Believe God.
Yesu Kristo akawaambia mwamini Mungu.
Jesus Christ said, believe in God.
Kumwamini Mungu huku ni kwa namna gani?
What is this way of believing in God?
Au imani iliyopungua ni imani ya namna gani?
What kind of faith is this?
Marko sura ya 11 mstari wa 23.
Mark
1 2 3.
chapter 11, verse 23.
Soma, soma.
Amin nawaambia, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asione shaka moyoni, wala asione shaka shaka shaka.
Rudia tena. Endelea. Rudia hapo. Rudia hapo. Wala asione, wala asione. Mgeukie jirani yako.
Turn to your neighbor.
Mwambie imani iliyopungua ni imani iliyo na shaka. Mwambie imani iliyopungua ni imani iliyo na mashaka, ni imani iliyo na hofu, imani iliyo na uoga.
Faith with doubt. Faith with fear.
Hiyo ndio imani iliyopungua. Halo, makofi kwa Mungu aliye hai. Nilikuwaga najiuliza sana eneo hili.
I used to ask myself a couple of times on this aspect.
Yeye amesema mtu akiwa na imani kama chembe ya haradali ndogo
If so, he said himself, if someone had faith as a mustard seed,
yatosha kuhamisha mlima.
it's enough to move a mountain.
Alafu hapa anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
And now he's saying because of the little faith you have.
Wakati huko anasema imani ikiwa ndogo kiasi chochote kinatosha, chochote kile.
And it said whatever amount of faith you have, it's enough.
Kumbe upungufu wa imani ni pale ambapo mtu anaruhusu hofu, anaruhusu shaka ikakaa ndani yake.
Little faith is when someone allows doubt, allows fear to live in them.
My brethren,
Ndugu zangu,
njia kubwa ambayo shetani anaitumia kuzuia ahadi za Mungu kwenye maisha yetu
the biggest way that the enemy uses to object the promises of God in our lives, it is through doubts.
ni kupitia mashaka. Mtu anaanza vizuri kuamini juu ya jambo fulani.
A person will start well believing on a certain issue.
Anaanza vizuri safari ya imani juu ya lile ambalo Mungu amezungumza juu yake.
They'll start well the journey of faith on what the Lord has spoken upon.
Lakini anapokaribia bado sentimita chache kumaliza,
As they approach only few centimeters to the final,
shetani anajua kwamba mtu huyu anakwenda kumaliza.
the devil knows this person is about to get to the final.
Shetani anajua kwamba muujiza wa mtu huyu umefika, bado kidogo.
The devil knows, oh, this person is approaching the miracle.
Analeta wimbi.
He will cause a storm.
Lengo la kuleta wimbi ni kumtia shaka.
The purpose of bringing a wave is to bring doubt.
Shaka inapoanza inaleta hofu, inazuia lile jambo.
When doubt begins, it will lead to fear, which will lead to not letting that thing not to happen.
Mtu anaanza tena upya.
The person will start afresh again.
Mambo mengi yameshindwa kutimilika,
Many things are felt to be completed.
na mambo mengi adui ameyakusudia yasitimilike,
And many things the enemy has purposed not to be fulfilled, especially this year,
hususan mwaka huu, kupitia kuweka doubt kwa watu.
by placing doubts in people.
Shetani anaweza akasababisha na Mungu akaruhusu kwamba likatokea jambo ambalo likatengeneza mazingira yakaonekana ni magumu kwako. Lakini sio kwamba Mungu ameshindwa, lakini sio kwamba haufikii lengo, lakini sio kwamba hautafikia kusudio la Mungu, lakini sio kwamba jambo hili halitakamilika kwako. No. Ukiruhusu tu shaka kwamba sasa mbona imezungumzwa hivi alafu mbona inaonekana hivi, kosa kubwa tayari.
That's already a big mistake when you allow doubt to get into you.
Imani ya kweli imenyooka,
True faith is straight.
haipindi pindi, hairuhusu doubt ya aina yoyote ile ndani yake.
It does not bend. It doesn't allow any kind of doubt.
Kitendo cha kuruhusu doubt yoyote ndani yako, tayari umemruhusu shetani amepata nafasi.
The act of allowing doubt in your heart already gives Satan an opportunity.
Na unapompa nafasi shetani, lazima akuanzishe tena upya.
When you give Satan an opportunity, you start afresh again.
Kosa kubwa ambalo Mkristo anaweza kulifanya
The biggest mistake that a Christian can do
ni kupinga jambo ambalo alianza kulifanya kwa imani.
is to oppose the thing which he or she started with faith.
Ni kulitilia shaka jambo ambalo alikuwa amelianza kwa imani.
It is to doubt a matter which he or she started in faith.
Hello?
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 Hello.
Wangapi wananielewa? Doubt.
Shaka.
Somo la leo linasemaje? Weka hofu,
Mbali. Usiwe na mashaka. Mashaka.
usiwe na mashaka.
Do not have doubts.
Kwa sababu tunaishi kwenye hii dunia na tuna miili hii ya dunia
Because we live in this world and we have these bodies of the world that has sensory organs.
ambayo ina milango ya fahamu. Shetani atatumia milango yako ya fahamu.
The devil can use your sensory organs.
Utaona jambo ambalo mwanzo lilikuwa vizuri, alafu ghafla ukaona kama vile halipo, limepagalanyika, linakwenda tofauti, kwa sababu macho yameona, tayari hofu inaingia, mashaka yanaingia.
You can see someone which was initially going on well and later they're starting to crumble and crumble. Then because your eyes have seen, then fear already comes into you.
Utasikia jambo fulani,
You'll hear of certain matter.
mwanzo ulikuwa unaamini vizuri, lakini baadaye ukaja kusikia habari fulani,
Initially you're beginning to believe well. Then you hear certain news.
ukaanza na doubt kwamba kumbe iko hivi, sasa itakuweje?
Then you start to doubt, oh, so it's like this. Then how will it be?
Sasa itakuweje?
How will it be?
Sasa hili jambo litakuweje?
Now how will it be?
Mashaka yanaanza, hofu inaingia, kushindwa kunakamilika.
Doubt starts. Fear comes. Failure completes.
Halo, halo. Mwenye imani
The one with faith, true faith, does not allow fear, does not allow doubt within him or her.
ya kweli haruhusu hofu, haruhusu mashaka ndani yake, kwa namna yoyote na kwa mazingira yoyote.
In any way or any circumstance, does not allow fear, doubt within him or her.
Haruhusu shaka ndani yake. Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Asione nini?
Shaka.
Without doubt.
Asione.
Shaka.
Manake akiona shaka tu hayawezi kutokea.
As they doubt, it will not happen.
Ndio maana akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
That's why he told them, because of the little faith that you have.
Kwa upungufu wa imani ni pale ambapo shaka inapewa nafasi kwenye imani ya mtu.
Little faith is when doubt takes place within the faith of someone.
Hata kama ungekuwa na imani kama mlima Kilimanjaro,
Even if you had faith like Mount Kilimanjaro,
afu ukaruhusu kachembe kadogo tukashaka,
and you allow a very small seed of doubt, you have destroyed everything.
umeharibu kila kitu. Kila kitu.
Everything.
Cha kwanza unaanza kumpinga Mungu, cha pili unajipinga mwenyewe.
First of all, you have begun by opposing God, and second, you are opposing yourself.
Kwa sababu hiyo, mstari wa 24.
And for this reason,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
whatever you ask for in prayer, I tell you,
aminini ya kwamba mnayapokea nayo.
believe that you have received it and it will be yours.
Mathayo sura ya 14.
Matthew chapter 14.
Mathayo sura ya 14.
Matthew chapter 14.
Mathayo sura ya 14 tukianzia mstari wa 22.
From verse 22.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Mstari wa 23.
Verse 23.
Naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Mstari wa 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Mstari wa 26. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema, wakafadhaika. Mfadhaiko, mfadhaiko wowote manake kuna shaka ndani yake. Halo?
Hello.
Any kind of being terrified means there is doubt within you.
Mfadhaiko wowote, mwambie jirani yako, mfadhaiko wowote ndani yake una mashaka.
Any kind of being terrified within you, it carries doubt.
Kwa wakafadhaika wakisema ni kivuli.
They were terrified, saying, it's a shadow.
Manake wakawa wanajipa moyo sasa kwamba tujaona mtu ni kivuli, hichi ni kivuli hiki. Wanajipa moyo manake mashaka, hofu ile tayari imeshawakabili.
They're thinking it's a ghost.
Ushaiona kwamba mtu anaona labda kuna nyoka anapita, afu kwa sababu ya hofu anasema huyu sio nyoka, hichi kivuli. Fear. Hello.
Hello.
Wanafunzi, mstari wa 27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Master, Mungu hawezi kusema usiogope isipokuwa ameona kwamba unafanya nini? Unaogopa.
God cannot say do not fear unless if he has seen that you are having fear.
Popote pale ambapo unaona kuna neno usiogope,
Wherever you see there is a word written, do not fear,
jua kwamba kulikuwa kuna nini? Kuna kuogopa.
know that there was fear.
Akasema, okay, Petro akamjibu akasema, Bwana, mstari wa 28, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Mstari wa 29 akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Akaanza kutembea juu ya maji Petro.
Peter started walking on water, going to Jesus.
Akaanza kutembea juu ya maji. Amazing.
He started to walk on water.
Miracle.
Muujiza.
Hello.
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 Sio Petro tu, kwa sababu ya imani hata mimi naweza nikatembea juu ya maji.
Not only Peter, because of faith, even I, even you can walk on water.
Hata wewe unaweza ukatembea juu ya maji. Hata wewe unaweza ukatembea juu ya maji. Hello. Nini maana ya kutembea juu ya maji?
Hello.
Maanake jambo lile ambalo linataka likuzamishe, jambo lile ambalo linataka likumeze, jambo lile ambalo unataka lichukue nafasi na kukutaabisha, unatembea juu yake, maanake unaliweka chini ya nyayo zako.
What does it mean to walk on water? Meaning any matter, any situation that is causing you to sink, you are walking upon it. You have power over it.
Hello. Badala ya jambo lile kukuzamisha wewe, wewe unalifanya kuwa mateka, unatembea juu yake.
Instead
Oh yes.
of that matter making you to sink, you conquer it and you walk on it.
Hii ndio demonstration ambayo Yesu aliifanya kwao, kwamba haya maji ni kawaida kwamba mtu akienda anazama.
Huu ni udhihirisho that Jesus did to them. It's normal for someone to sink.
Hakuna awezaye kutembea kwenye maji.
No one can walk on water.
Lakini mimi nawaonyesha ya kwamba mkiamini hata yale ambayo yanaonekana kwenu ni magumu hamwezi kuyafikia, mtatembea juu yao.
But I'm showing you.
I'm showing you that if you believe, even whatever is seen difficult for you, you can't attain to it.
Nani amekwambia hauwezi kuwa tajiri?
You can walk on it. Who said you can't be rich?
Nani amekwambia hauwezi kuvuka kikwazo kinachokubaki?
Who said you can't cross that stagnation?
Nani amekwambia hauwezi kufanikiwa?
Who said you can't prosper?
Nani amekwambia hauwezi kupona?
Who said you can't be healed?
Sema lazima nitembee juu ya maji.
I must walk on top of water.
Lazima nitembee juu ya maji.
I must walk on top of water.
Lazima nitembee juu ya maji. Lazima nitembee juu ya maji. Halo! Maji yanaweza yakawa ni umaskini, haui ndani ya umaskini, unatembea juu ya umaskini, umaskini uko chini.
Hello?
Sema lazima nitembee juu ya maji.
Lazima nitembee.
Lazima.
Lazima.
Sasa kwa nini kule Yesu akasema jambo hili haliwezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga? Kwamba inapokuja fear, you can never cast out demons until you pray that fear to go out from you.
Hofu inapokuja hauwezi kuondoa mapepo hadi pale unapoomba ile hiyo hofu iondoke kwako.
Hello? Kwamba mambo haya hayawezekani. Kwa nini? Ndani yenu kuna hofu. Sasa you have to fast, you have to pray, kwamba fear, hofu iliyo ndani yako ikuachilie ili uweze kulitaja jina la Yesu kwa ujasiri na kwa usahihi.
Inakupasa ufunge, inakupasa uombe ili hiyo hofu ianze kukuacha, to leave you so you can say the name of Jesus with courage and power.
Wangapi wanaelewa? Okay, mstari wa 29, Yesu akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mtu ambaye alikuwa anatembea juu ya maji.
A person who was walking on water.
You're more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
You are victorious.
Wewe ni mshindi.
Don't allow fear.
Usiruhusu hofu.
Don't allow doubt.
Usiruhusu mashaka.
Hello.
Hello.
Mstari wa 31.
Verse 31.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
You of little faith, he said, why do you doubt?
Unaiona sasa imani haba?
Do you see this little faith, eh?
Unaiona imani iliyopungua? Ni kwa sababu ya nini?
Do you see this little faith?
Ya shaka.
Because of doubt.
Hello. Hello.
Hello.
Sema nakataa mashaka.
I refuse doubt.
Nakataa hofu.
I refuse fear.
Inazuia muujiza wangu.
It rejects my miracle.
Inazuia muujiza wangu. Nakataa hofu. Nakataa mashaka. Tumia jina la Yesu Kristo, kataa mashaka, kataa hofu.
Use the name of Jesus Christ to refuse every kind of fear, every kind of doubt in your life. For that kind of fear and that kind of doubt, it causes you to not to get to your miracle. It acts like an obstacle. It becomes an obstacle for you not to get to your miracle. So refuse that fear, refuse that doubt in your heart. Refuse it, refuse it. Use the name of Jesus Christ.
Kataa hofu.